Jubilee! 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 People's power! People's power!
Habari wana Jubilee, yangu ni machache sana. Nimekaa na ninyi miaka ya jua kali, miaka yangu yote. Nikaa bunge miaka 20, siasa ya Kenya ninaijua. Saa hii nataka kwanza kumshukuru Bwana Gichuru na zaidi sana Bwana SG kwa sababu ya kutufungulia ofisi. Ndugu zangu, mnajua ni kwa nini tunaumia mpaka wa sasa? Tunaumia kwa sababu kuna kitu ambacho sisi wa Kenya hatujafahamu sawa sawa, kwamba uongozi hutoka kwa wananchi wenyewe, kwamba uongozi hutoka mashinani. Ndugu zetu, nataka kuambia ninyi, kama mnataka kujitoa katika minyororo ya utumwa, lazima mjue ni vita gani mnatakiwa mpigane. Mnataka niwaambie ni vita gani mnataka mpigane? Vita ambayo mnataka kupigana ndio mjitoe katika minyororo na utumwa wa Zakayo. Ni lazima muwe na chama chenu cha siasa, kwa sababu gari hiyo hiyo ndio itawapeleka kujiondoa katika utumwani. Kweli hapana? Kweli? Muende wakati ukifika, muweke kura, mkimkataa Zakayo, mkimkataa Zakayo, na wakati huo mtaona atashindwa, ashindwe, ashindwe, na mjiondoe katika minyororo ya utumwa. Haya mazungumzo ambayo yalikuwa Nairobi katika Bomas, mimi kama kiongozi ambaye najua siasa nimeangalia, na haya mazungumzo yalikuwa ni kama conman, kupelekwa kando kando, zigzag, ni ya uongo mtupu. Kama hayakujadili hali ya maisha yenu, hali ya ugumu wa maisha kuhusu ninyi, mifuko yenu, kuajiriwa kazi, bei kali ya vyakula, kodi imeongezwa, kama hayakujadili yale mambo hiyo, hicho kikao kilichwa chenu kiliwajadilia, kikao kiliwasaidia. Mimi nataka kusema hivi, hicho kikao sisi wananchi wa kawaida tumesema hivi, kama serikali ya Kenya Kwanza inataka vile walisema wataweka kiti cha CS Cabinet Secretary kama Prime Minister, wataweka official opposition. Tunajua sheria hata sisi. Haya mambo yanataka tuende referendum. Referendum. Wacheni tuende referendum ndio Zakayo ajue ako peke yake. Wananchi wamemkataa. Kweli hapana kweli? Mnanielewa sawa sawa? Sasa mmeombwa na chama cha Jubilee kupitia kwa ndugu yetu SG Kioni na pia kiongozi wetu akiwa pale juu, munaomba ya kwamba hamwezi kushindana mpaka mjiandikishe kwa chama cha Jubilee, mjiandikishe kwa wingi. Siku ikifika muko tayari kwenda kupigana vita. Sio vita ya pesa iwekwe kwa madebe ihesabiwe. Kitakachohesabiwa tupate ushindi ni kura. Kweli hapana kweli? Basi mimi nasema ndugu zangu, tutakuwa na ninyi hapa nikitembea tembea. Mimi kazi ile nilipewa ni kazi ya kule ofisi ya juu. Mimi ni mwenyekiti wa chama cha wazee wote, wakiwa Wakikuyu, wakiwa Wabaluya, wakiwa Wakisii, wakiwa na shida gani, tunaenda tunakaa chini tunatatua. Kama kuna shida ya siasa, kama iwe Nakuru, tutakaa chini mara moja na tutatue. Na kutoka leo ndugu zangu, ofisi ya kujiandikisha imeletwa hapa Mizizini. Muje hapa ofisi mjiandiki, ndio chama kijulikane kina nguvu. May God bless all of you. Na ninyi watu wa ODM ambao ni ndugu zetu, mjue tuko pamoja, kazi tunafanya pamoja, tunaendelea kuwa pamoja. Mjiandikishe kwenu hata ninyi, na sisi tujiandikishe upande huu, kisha tuungane, ushindi uwe wetu miaka ile ya mbele.
Leo tuko hapa Nakuru County kuthibitisha ati nguvu ya mwana Kenya iko na mwananchi wa Kenya. Tulichagua watu tukawapeleka bunge hapa Nakuru. Tulichagua Ma MP wawili na Jubilee hapa Nakuru West na Bahati hawakukaa hata mwezi moja wakanunuliwa. Mliona huyu mjumbe wa hapa wakati wa maandamano anatolewa wananchi bunduki. Sisi hapa tunataka kuthibitisha kutoka leo, wananchi ndio wanachukua usukani. Bila chama cha siasa hakuna pahali tunaenda. Huyu ambaye anatuongoza ndiye amenunua wajumbe wote, amenunua wajumbe wote. Bunge imekuwa imekastritiwa, wamekuwa nini? Mnanda. Kwa hivi sisi tunasema kutoka leo, chama cha Jubilee tuko na uongozi kutoka mashinani na mpaka katika Nakuru County.
Jubilee! Jubilee! People's power! People's power! Leo ndio ile siku ninawaambiaga watu ya Nakuru Town West. Makanika hai, jua kali hai, Jubilee wapi? Juu, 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 juu. Jubilee wapi? Juu, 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 juu. Tuko hapa kufungua rasmi ofisi yetu ya county ya Jubilee Party, na tumetembea na kiongozi wetu ambaye si muoga, kiongozi ambaye ni shupavu, kiongozi Jeremiah Kioni, mtoto wa kipekee, mtoto ambaye amepigania uchumi wa nchi hii, mtoto ambaye amepigania hali ya maisha ya mwananchi. Kwa hivyo sitaongea mambo mengi, mnajua mimi ni yule mama Assumpta Wangui wa Muiruri, Mama County, na 2027 ukipenda Mama County wa Jubilee. Hapo tosha ama sio tosha? Tutajiandikisha Jubilee ama hatujajiandikisha? Tutafurika kwa Jubilee ama hatutafurika? Na tunasema unga irudi chini, tunasema mafuta chini, na tunasema watoto wasome bure.
Hata wale ambao walipiga kura wakipigia chama cha UDA walikuwa wanatafuta viongozi wazuri, si ndio? Walikuwa wamedanganywa, si ndio? Lakini sasa waliochaguliwa wakaenda kuwakaranga, wakadanganya mama mboga, wakadanganya mechanic, wakadanganya boda. Sasa mkitaka hao watu watutii na watusikize, nyinyi wote muhame huko, mukuje hapa Jubilee, tutakuwa tukiongea na sauti moja, wao wote wanatetemeka. Ni ukweli ama si ukweli? Ni wangapi wanataka tuungane turudishe Jubilee ndio watupee heshima? Nionyesheni kwa mkono.
Jubilee. Kwa majina ni Mtumishi Cheruiyot. Mimi ni mkaaji kutoka Kuresoi South, upande ule mwingine wa Nakuru County. Na wote pale watu wameumia. Watu wameumia, kimeumana. Tulikuwa tumewaeleza wakati tunafanya campaign chini ya Azimio, tukawaambia pale hiyo sio chama ya kwenda. Watu wakafanya makosa wakapiga pale. Saa hizi imetuharibu sisi wote kama Wakenya. Bei ya uchumi saa hii, uchumi inapanda juu kila siku. School fees January sijui wazazi watapata wapi. Saa hizi wanaleta uongo, wanajiuzia KICC. Wanasema wanauza, kumbe ni hao wananunua. Wanauza ile inaitwa KCC, mahali ya kupeleka maziwa. Wanajinunulia, wanataka kuwa matajiri peke yao. Tunasema washi. Jambo la mwisho, nashukuru chama chetu cha Jubilee imesimama imara na wafuasi wao wote chini ya Uhuru Muigai Kenyatta, ambaye huyo ndio chairman wetu wa chama, na tuko na katibu wa chama Kioni Jeremiah, mwanaume kamili, akiguruma kila mahali inasikika. Juzi mliona former president ambaye ni kiongozi wetu akitokezea Kitui, alitokezea tu hivi juu kwa gari, watu wote walitokezea na kusema chama ni Jubilee.
Na ninaomba hivi karibuni tutafanya mikutano zingine mingi kuhakikisha ya kwamba chama cha Jubilee imerudi kwa wananchi, imerudisha wananchi kwa chama, ili tuweze kufukuza hii chama cha ukora ya Kenya kwisha. Jubilee! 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 People's power! Power! Power!
Wale ambao waliiba nguvu za mwananchi tumewapatia miaka kadhaa, tuwafurushe turudi mamlakani, ama sivyo? Ni kweli.
Sasa tumewaletea chama hapa, mkuje mrejista wapi? Hapa. Mkitaka kutoka huko kwenye mnalia, mnahangaishwa kurejista ni wapi, kurudi wapi? Jubilee. Na mwisho Bwana SG, tunaomba hivi. Nakuru watu wamelia, wanasema sisi watu wa baba, watu wa Jubilee, mtuweke alama hapa. Hatutaki kuteseka tena kwa sababu kila mtu anasema hatukuchagua watu. So tunataka mtuweke alama hapa kama Catholic. Ndio sisi uchumi yetu, na kama tunaenda kununua mafuta inakuwa bei rahisi kwa sababu sisi sio tulichagua hao watu, waliiba. Washindwe. Tuweke alama.
Jubilee, Jubilee, Jubilee! Watu wa Shababu hai, muko chonjo. Nimefurahia kuwaona Bwana SG. Hawa watu naona hapa wote walikuwa ndani ya Jubilee. Na tulipigania chama na wakatuiba na tukasema sawa. Lakini tukasema bado tu. Mimi yangu ni kusema asanti kwa chama cha Jubilee kwa sababu ya kuona ya kwamba walete ofisi ya Jubilee County katika ward ya Shabab. Si Shabab, mpigie ofisi ya Jubilee makofi kidogo. Na yangu ya mwisho na ndio ujumbe wangu wa siku ya leo. Mimi ningependa kuambia wabunge wale ambao wamechaguliwa wako kule katika National Assembly. Tuliwaona juzi wakisema ya kwamba wanaandamana kule bungeni ati kwa sababu wamenyimwa pesa ya nini? Wakati ambapo tulikuwa tunashikwa hapa kwa sababu ya maandamano tukililia hali ya cost of living, hawakuandamana bunge waseme wananchi wako na njaa. Wakati ambapo tumeongezewa ushuru ni kama Kenya inaisha kesho, hawajaandamana kule bunge ili wananchi waweze kutetewa. Wakati ambapo tumegandamizwa na serikali ya KK, hawajaandamana bunge ili sisi tuweze kuishi vizuri. Wakati ambapo umefika ni watupo zao, wameona muhimu wa kuandamana bunge. Tuwaambie nini? Washindwe. Tuwaambie nini? Shame on them. Shame on them. Na tunasema ya kwamba chama cha Jubilee ambacho ndio chama kinachopendwa na wananchi wa Kenya, tutasimama kidete kuhakikisha kwamba tumepigania haki za wananchi wa Kenya. Tutazidi kuongea mengi, mkuje tujiandikishe hapa juu ili tuweze kuwa na idadi kubwa ya wananchi walio ndani ya chama cha
Jubilee. Vijana power, Jubilee power, Nakuru power. Kwa majina naitwa Angel Mbuthia, mimi ndio nasimamia masuala ya vijana katika chama cha Jubilee. Lakini sasa unajua hao majamaa walisema ati wanataka kufanya nini? Wanataka kuweka pesa mfukoni, lakini ni kama hatukusikia vizuri kwa sababu wanafanya nini? Wanatoa pesa mfukoni. Na hapa ndio hapa tumefika, hata ni neema ya Mungu kwa sababu walisema mpango ni bottom, lakini sasa tunaona ushuru ndio inafanyiwa nini? Lakini God is good and all the time. Ruto lies. Ruto lies and all the time, and that is his nature. Shindwe.